Matukio Live TV habari.
Wenye changamoto wako wengi, lakini tumeweza kutembelea familia 10 ambazo kwa msaada wa taasisi ya mainjinia kwa branchi ya Mwanza wameweza kujichanga na wameweza kugusa kusaidia bima za afya pamoja na mahitaji ya nyumbani. Vitu ambavyo tumevitoa jumla vina gharama kama ya milioni 1, lakini pia tuko na harambee ya kusaidia bima za afya, ambapo bima za afya tunahitaji kuchangia watu kama 300. Kwa hiyo bado tunaalika wadau mbalimbali ambao wataguswa kwa namna moja au nyingine kuweza kusaidia bima za afya, kwa sababu watoto hao wenye changamoto wengi wanaishi kwa tiba za mazoezi. Kwa hiyo bila bima ya afya anavyotaka kwenda mazoezi inakuwa ni changamoto. Watu toka sekta mbalimbali kugusa ili kundi ambalo limesahaulika la walemavu.
Siku ya wahandisi duniani, na katika kufanya maadhimisho ya siku hii, Chama cha Wahandisi IET Institute of Engineers Tanzania kwa tawi la Mwanza kanda ya Ziwa, tukawa tumefikiria kufanya maadhimisho ya siku hii kwa kuwagusa wahitaji, kufanya matendo yenye huruma. Lakini pia tumeweza kulipia bima za afya kwa baadhi ya watoto ambazo zilikuwa zime expire. Kwa hiyo lengo la kufanya hivi ni kwanza kujiweka karibu na jamii na ukiangalia kazi ya uhandisi mara nyingi ni huduma. Sasa kuna hawa ndugu zetu ambao kwa kiasi kikubwa wanakuwa wanaonekana kama ni changamoto, na mara nyingi kwa familia hizi ambazo zinakuwa na uwezo wa kawaida, basi hata kuwalea pia inakuwa ni changamoto zaidi. Kwa hiyo tumeweza kufanya fundraising kwa wahandisi, wametoa michango yao, kuja tumeiwakilisha huku. Kwa leo tumepita huku, tumeona kweli tunahitaji kujitoa zaidi. Hawa watu ni wahitaji, kilichotoa ni kidogo sana, tunahitaji kufanya jambo. Kwa wewe ambaye sio mhandisi, ni mtu ambaye unaweza ukatoa chochote. Kwa kweli hawa watu ni wahitaji, tunawaalika tu tushirikiane, tuweze kutoa chochote kile ulichonacho, basi unatoa na angalau na hawa nao